Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Tunaamini Mungu ni mwaminifu, anakutetea na kupigania na kuongoza katika maisha haya ya safari ya kuelekea mbinguni. Kwa majina anaitwa Mchungaji Joseph Jackson Mbeli, mtumishi wa Mungu kutoka katika huduma ya ARARAT Christ Ministry inayopatikana jijini Dar es Salaam Kawe. Na hapa niko katika misioni katika maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuifanya kazi ya Mungu katika maeneo kadha wa kadha. Naomba nikukaribishe saa hii katika neno la ushindi ndani yako saa hii. Nataka tusimame na neno la Mungu ambalo linazungumza kwa habari ya baraka zako ambazo zimefungwa. Nataka nizungumze kwa habari ya baraka za maisha yako, na pia nitaendelea kukuombea kwa habari ya maisha yako na changamoto hizo nazo sahihi. Iko damu Yesu Kristo inaweza kupigania, ikakuongoza, ikakulinda. Lakini nataka kuambia kwamba Mungu amekuahidi uwe na baraka za kutosha. Ameahidi kwamba ubarikiwe katika kila shughuli unazofanya. Ameahidi kwamba kila utakalolifanya kwenye maisha yako utabarikiwa. Lakini shetani ana tabia ya kuzuia baraka zako, anazuia mipango yako, anazuia maendeleo yako, anazuia kila kitu katika maisha yako. Lakini nataka nikwambie kwamba ni kwa nini neno la Mungu linasema hivi. Katika Isaya ile sura ya 60 11 12 nasema hivi: malango yako yatakuwa wazi, hatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wakiongozwa na ufalme wao, na watu wasiotaka kutumia wataangamizwa kabisa, mataifa haya yataangamizwa kabisa. Nataka nikwambia kwamba kwa nini neno la Mungu kwamba malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Na anasema atawaagiza watu waje kwako walete baraka. Shetani anachofanya kwenye maisha ya watu, ana disconnect au anakata connection ya watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Anakata watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako, watakao kuletea baraka, watakuletea utajiri, watakaosema na wewe. Kwa anakuletea watu wajinga wajinga tu wasiokuwa na ufahamu, ili wakae pamoja na wewe, wasikushauri kitu kingine. Ndio kazi ya shetani. Lakini Biblia inasema hivi, malango yako yatakuwa wazi, hatafungwa mchana wala usiku. Nataka nikutie moyo nikwambia kwamba vipindi unavyopitia sahihi sio vipindi vya kesho. Majira unayopita sahihi sio majira ya kesho. Kumbuka kwamba Mungu anaishi kwenye majira na nyakati. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukomboeni wakati. Hakikisha kwamba wakati wako unakuwa sahihi. Kama ni mfanya biashara, fanya biashara kwa bidii. Kama ni msomi mzuri, soma kwa bidii. Kama uko sekondari, soma sekondari kwa bidii. Kama unafanya chochote, fanya kwa bidii. Kwa hiyo Mungu anaachilia baraka katika maisha yako. Nakumbuka kwa habari ya kisa cha yule mwanamke, yule mama wa Sarepta, akaulizwa na nini, nasema na mafuta kidogo, mafuta kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba namna ambavyo ili kidogo chake kiliongezwa, kiliongezeka, akaendelea kula, akaendelea kufanikiwa, na walikuwa kufikiri kwamba wakila ndo wanakufa. Lakini anakuambia kwamba jinsi unavyopita kwenye changamoto hizo nazo hautapita kesho kwa jina la Yesu. Nataka nikwambia kwamba malango yako, wachawi na nguvu za giza wanafunga malango nyakati za usiku, na wanasema yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Na Yesu akisema ndio, hakuna atakaye kufunga mchana wala usiku, sababu msemaji mkuu ni Mungu mwenye mbingu, ni Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nataka nikutie moyo nikwambia kwamba vipindi unavyopita visikusumbue, uangalie ukuu wa Mungu, angalia baraka za Mungu, mtegemee Yesu. Usiende kwa waganga wa kienyeji kutafuta madawa ya kienyeji, mtegemee Mungu peke yake. Kuna watu wengine wanachanganya mambo, mara kesho kwa mganga, mara anasikia hadithi za watu, na kuna hadithi nzuri kweli kweli. Kuna mazungumzo mengi ya watu yatakwambia kwamba ukienda hapo unaweza kufanikiwa, lakini anakuambia kwamba ndugu mpendwa, hata waganga wenyewe ni size ya Mungu, wameumbwa na Mungu mwenyewe. Bila sio kwamba usimtegemee mwanadamu. Biblia inasema amfanyie mwanadamu kwa kinga yake amelaaniwa. Nataka kwamba sio kupata laana kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta misaada mingine ambayo ni ya kipepo. Baadaye matokeo yanayotokea kwenye maisha ya mtu huyu, anaweza akawa anatafutwa kwa ajili ya kulipa damu kwenye zile madhabahu ambazo sio za Mungu wa kweli. Nataka nikwambie kwamba songa mbele, muamini Yesu. Jambo la kwanza, mpe Yesu maisha. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha. Kama wokovu wako ni wa nusu nusu, wokovu wako wa kupapasa, mpe Yesu maisha. Ingia kikamilifu, mtegemee yeye. Ukimtegemea yeye, naye atakutegemeza kwenye maisha yako, kwenye shughuli zako, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye masomo yako, maana utayari umeingia kwa bidii. Nataka nikwambie kwamba malango yako yatakuwa wazi. Nataka nikwambie kwamba jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Nataka nikuombee sasa. Baba wa mbinguni, naitazama mtazamaji anatufuata kwa njia ya YouTube, namkabidhi mikononi mwako sasa Bwana. Anapita kwenye changamoto nzito, Anapita kwenye mapito mazito ya kifamilia, anapita katika changamoto alizo nazo. Ninamweka mikononi mwako sahihi Bwana, ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya uzima. Hata changamoto alizo nazo sahihi nazikabidhi mikononi mwako Yesu. Mapito aliyo nayo sahihi Bwana, nakabidhi mikononi mwako sahihi. Changamoto alizo nazo nakabidhi mikononi mwako sahihi Bwana. Mapepo ya mizimu na roho za mtesi ambazo zinafuatilia maisha yake ninazifunga kwa damu ya hai. Wengine nafsi yao zishauzwa, nafsi ishauzwa kwa waganga wa kienyeji, maisha yake yalishafungwa, yamefungwa makaburini, picha yake imechukuliwa, imepelekwa makaburini. Baba, niko mbele zako sahihi, na achilia ukombozi kwenye maisha yake. Ninakomboa chochote kilichoibiwa, nakomboa uchumi ulioibiwa, nakomboa ndoa iliyoibiwa, nakomboa fedha zilizoibiwa, masomo yaliyoibiwa, chochote kilichoibiwa kwenye familia yake. Baba, niko mbele zako sahihi, malango yake kapate kuwa wazi, baraka zake zikiwa wazi kuanzia sasa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea hizo baraka kwa damu ya Yesu hai, pokea ushindi kwa damu ya Yesu hai, pokea amani kwa damu ya Yesu hai. Ninatabiri baraka na ushindi kwenye maisha yako, ninatabiri heshima na kubarikiwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi ulivyo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu. Ninaachilia baraka kwenye maisha yako, malango yako yafunguke, malango ya biashara, malango ya masomo yako, malango ya ndoa yako, malango ya tumbo la uzazi na uzao wako na viuno vya uzao wako vikafunguka kwa damu ya Yesu hai. Watoto wako wakafunguliwe, masomo yako yafunguliwe, maisha yako yafunguliwe. Ninakukabidhi mikononi mwa Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Ninajua Baba umefanya jambo jipya. Pokea baraka za ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.